Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, waheshimiwa mawaziri wenzangu, waheshimiwa wabunge wenzangu na wananchi wa Tabora. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais, awali ya yote nitumie nafasi hii kukushukuru na kukupa taarifa njema. Jana tumepitisha bajeti ya Wizara ya Kilimo katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwa kipindi cha miaka 6-7, bajeti ambayo umeidhinisha na umetaka tuipeleke bungeni ikapitishwe ni bajeti ambayo kwa kipindi kirefu nchi yetu haijawahi kuona. Bajeti ya Wizara ya Kilimo kutoka bilioni 751. Ni fedha nyingi na ni fedha ambazo uliweka vipaumbele. Na nitumie nafasi hii kuwaambia waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Tabora, katika mgawanyiko wa keki ya taifa, Mheshimiwa Rais alitoa vipaumbele. Alisema, Mheshimiwa Waziri, ninakuidhinishia fedha hizi ukaliombe bunge litupitishie, lakini kuna mambo ambayo ni kipaumbele. Cha kwanza, nchi inaishi kwa kuhofu kwamba mwaka kesho mvua zisiponyesha tunaanza kupata hofu, hatujui kama wananchi wanaweza kula kesho. Katuhakikishie usalama wa chakula. Mheshimiwa Rais, nataka nikwambie tu bunge limeidhinisha ongezeko la bajeti ya sekta ya umwagiliaji kutoka bilioni 40 mpaka bilioni 361, ongezeko la 600% haijawahi kutokea. Na maeneo ya kipaumbele ni yapi? Nataka niwaambie ndugu zangu wa Tabora, na najua ningegawa nchi nzima na nyumbani hamna hata kidogo, najua msingenielewa. Nataka niseme tu, tunayo miradi ambayo tutaanza kutekeleza kuanzia tarehe 1 Julai, na nimemwambia mkurugenzi mkuu, Mheshimiwa Rais, umetuteulia wa umwagiliaji, bajeti imepitishwa jana, mchakato wa ununuzi uanze leo. Hivi sasa ninavyoongea wako kwa ofisini kwa ajili ya kuandaa mchakato wa procurement ili tarehe 1 Julai tuanze kuwa na wakandarasi kwenye site. Mheshimiwa Rais, tunao mradi wa umwagiliaji katika halmashauri ya jimbo la Kigwangalla. Tunao mradi katika bonde la Mto Manonga katika eneo la Nata. Tunao mradi wa Mwamapuli huko wilaya ya Igunga. Tunao mradi, tunafanya feasibility study. Mheshimiwa Rais, nchi yetu Mwenyezi Mungu kaijalia ardhi nzuri na vyanzo vya maji. Umetuelekeza kwamba tufanye feasibility study ya bonde la Mto Manonga lote lenye hekta 57,000 ili mwaka wa fedha wa 23/24 tuanze kujenga. Tunataka baada ya mwaka mmoja, Mheshimiwa Rais, tukupeleke ukazindue miradi ya SGR, ya Bombardier, ya Stiegler's, ya umwagiliaji ambayo inagusa maisha ya watu. Mheshimiwa Rais, tunafanya feasibility study ya kuanzia mkoa wa Mara, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Kagera, mkoa wa Geita, kando kando mwa ziwa Victoria, jumla ya hekta 360,000 ambapo tunatumia jumla ya shilingi bilioni 3.6 ili mwaka wa fedha wa 23/24 tuanze kujenga miradi hii. Na ndugu yangu Ino kule kwao Karagwe na Mtongono upo kwenye mradi huu. Mheshimiwa Rais, tunayo skimu ya Kalupole pale Sikonge, tunayo skimu ya Mwamabundo Uyui, tunayo skimu ya Igwisi, tunayo skimu ya Ulialinyama iliyoko Sikonge. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, tunajenga bwawa la Iombo, tunajenga bwawa la Goweko ili wananchi wa ukanda huu wasiweze kuishi kwa kudra ya Mungu. Mwenyezi Mungu katujalia maji, tuweze kuyatumia. Mheshimiwa Rais, umetoa fedha kwa ajili ya utafiti, na nataka niwaambie Watanzania ukweli. Toka tumepata uhuru hatujawahi kuwa na mpango wa kuwa na uhakika wa mbegu zetu za kwa ajili ya kuwagawia wakulima. Serikali imeweka fedha kwa ajili ya utafiti na uzalishaji wa mbegu bilioni 80, kutoka bilioni 5 mpaka bilioni 80. Na profesa hapa ameitaja kituo cha utafiti cha Tumbi. Mheshimiwa Rais, tumekitengea fedha na tunakijengea skimu ya umwagiliaji ili vituo vya utafiti badala wakati wakulima wanaenda kulima na sisi ndio tunazalisha mbegu. Tumeweka fedha kwa ajili ya hekta 900 na ujenzi wa bwawa kubwa la maji na skimu za umwagiliaji. Rais, kama ulivyoeleza, jenga bwawa kwa ajili ya kilimo, lakini tunaweka water trough kwa ajili ya wafugaji waweze kupata maji. Mheshimiwa Rais, wakulima wa mkoa wa Tabora, moja ya zao kubwa tunalolima ni tumbaku. Mheshimiwa Rais, zao hili lilikufa, na nataka mbele ya Mungu wabunge wa mkoa wa Tabora wathibitishe hili. Zao hili lilikufa likaanguka mpaka tani 30,000. Wakulima wakakosa masoko. Mheshimiwa Rais, mwaka jana tumesaini mikataba ya 65,000 kwa mara ya kwanza. Mheshimiwa Rais, bei ya tumbaku ilikuwa dola 1.4, mwaka huu ni dola 1.68, na nimeagiza Mheshimiwa Rais kimkakati, ili mwenyekiti wa chama asinilaumu kesho, yeye ni mjumbe wa bodi ya tumbaku ya Tanzania. Nimewaagiza bodi ya tumbaku wakae na wanunuzi kwa ajili ya kujadiliana bei mpya. Tutalifanya hilo, safari ni hatua. Lakini mwaka kesho tutakuwa na mikataba ya jumla ya tani 100,000. Zao hili linarudi kule lilikokuwa. Mheshimiwa Rais, jambo jingine, kiwanda cha tumbaku, na nakumbuka Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu, viongozi mashujaa na viongozi mahiri hupatikana nyakati ngumu. Mwenyezi Mungu amekuleta kutuongoza nchi yetu wakati mgumu. Tumeondokewa na rais, ukaingia madarakani. Dunia ilikuwa inakumbwa na athari za COVID, ukaingia madarakani. Mheshimiwa Rais, ulipita Morogoro na nakumbuka ziara yako ya kwanza nikiwa naibu waziri. Ulisimama Morogoro mjini, ukaulizwa na mwenyekiti wa CCM wa Morogoro mjini, akasema ajira zimekufa kwa sababu kiwanda cha tumbaku cha Morogoro kimekufa. Mheshimiwa Rais, baada ya wewe kuanza kukutana na wawekezaji, nataka niwaambie wananchi wa mkoa wa Tabora, kiwanda cha tumbaku cha Morogoro kinaenda kufunguliwa na mwekezaji jana amepewa certificate ya FCC kwa ajili ya kumpa haki ya kumiliki kiwanda kile. Na leo mimi mwenyewe nimemsikia mzee Almasi anazungumzia kuhusu capital gain tax. Nimeongea na Commissioner General wa TRA mzee Kadata, analishughulikia. Wiki ijayo anaingia sokoni na tumekubaliana ataongeza bei ya tumbaku kwa shilingi 30 kwa kilo na atatoa mikataba ya tani 30,000 kwa msimu ujao. Mheshimiwa Rais, nataka niwape confidence wanatabora wenzangu na wakulima wa tumbaku nchi nzima kwamba zao hili linarudi kwenye ramani. Lakini Mheshimiwa Rais, ili kukabiliana na changamoto ya mafuta ya kula, ulitupa maagizo tugawe mbegu za alizeti bure kwa ruzuku kwa wakulima, na Tabora tuliwagawia. Lakini ndugu zangu wa Tabora walishazoea tumbaku, ilikuwa shida kweli kweli kwa balozi kuwahamasisha. Nataka niwaambie ndugu zangu, sio dhambi umelima eka zako mbili za tumbaku ukalima na eka yako, unapata mapato. Mwakani tutagawa jumla ya tani 5,000 ili kuondoa tatizo la mafuta katika nchi yetu. Lakini rais ametupa maagizo kwenye bajeti mwaka huu, kasema Wizara ya Kilimo lazima itengeneze ajira zisizopungua milioni 3 za vijana kufikia mwaka 2025. Mheshimiwa Rais, Bunge limepitisha bilioni 4. Nataka niwaombe mkoa wa Tabora, mkoa wa Katavi na mkoa wa Kigoma. Tunaomba hekta 150,000. Sisi serikali tunaenda kuzisafisha, sisi serikali tunaenda kuzipanda na tunawagawia vijana blocks za kuanzia eka 50, eka 20, eka 10. Ninaomba haya maeneo, tunazo fedha Mheshimiwa Rais ametukabidhi na sisi tunaenda kulifanya hili jambo ili tuondoe tatizo la mafuta ya kula. Ule mfumo wa zamani wa kugawana umaskini na kupeana nusu eka na miche kumi kumi hauwezi kutoboa kwenye kilimo. Serikali ya Mama Samia ameonyesha utashi wa kwenye kilimo, kaamua pochi, fedha zipo. Na nataka niwaambie tumekubaliana na ndugu yangu Januari na ndugu yangu Bashungwa, tunakopeleka hizo block, REA watapeleka umeme, TARURA watapeleka barabara. Huu ndio mwelekeo tunaotaka. Kuhusu bei ya mbolea, Mheshimiwa Rais, nataka tu nikuhakikishie bunge limetuidhinishia bilioni 150 kwa ajili ya kutoa ruzuku ya mbolea. Haya ni maamuzi ya serikali na ni lazima tuwalinde wakulima, na haya ndio maelekezo ya Rais. Anza kutoa ruzuku kuanzia tarehe 1 Julai. Lakini vile vile ili serikali ruzuku yake isipotee, Mheshimiwa Rais kaamua kuifufua kampuni ya serikali ya mbolea TFC. Tumeilipia madeni na sasa kaipa mtaji wa bilioni 6. Itaagiza mbolea, tutawauzia wakulima mbolea kwa ruzuku, na wakulima wa tumbaku mmeshaanza kupata ruzuku. Tushukuru Mungu kwa kidogo kilichotokea. Kuhusu pamba, Mheshimiwa Rais, nataka niwaambie wakulima wa pamba, msimu unazinduliwa tarehe 20 kesho. Bei ya kuanzia safari hii, mwaka jana ilikuwa 1050, mwaka huu inaanzia 1560. Bei ya kahawa ya awali mwaka huu inaanzia ya robusta 1650 kutoka 1200. Mheshimiwa Rais, nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Tabora kwamba serikali ya awamu ya 6 unayoiongoza, dhamira ya kisiasa na ya uwekezaji kwenye sekta ya kilimo iko wazi kwa vitendo. Twendeni shambani, ndiko ambako kutatuondolea umaskini. Mwisho, Mheshimiwa Rais, mimi vile vile ni mbunge. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa kazi zote unazotusaidia. Nzega maji hatuna shida. Na Awesu, sisi Nzega Mheshimiwa Rais, maji magati yale ingekuwa na uwezekano ya kuyabeba labda kuyapeleka tungeyapeleka. Lakini sisi Mheshimiwa Rais, maji ni ndani ya nyumba. Mwananchi analipa kama ulivyoagiza kwamba lazima tuwapunguzie wananchi shida. Nzega mwananchi hatakiwi kuwa na hela ya connection 100% mfukoni. Tuna utaratibu uliotuelekeza na tumeufanyia majaribio. Mwananchi analipa down payment ya shilingi 30,000, anaingiziwa maji ndani ya nyumba, analipa kila mwezi balance iliyoko. Kaya zote za Nzega sasa hivi zina maji. Na juzi tumepitishiwa bilioni 3. Kijiji cha mwisho ambacho kilikuwa hakina maji Nzega kinapelekewa fedha hizo kwa ajili ya kuunganishiwa maji kijiji cha Idudumo. Lakini mradi wa maji taka tumetengewa fedha shilingi bilioni 2. Sasa hivi tatizo la maji taka Nzega nalo linakwenda kuisha. Ombi langu kwako Mheshimiwa Rais, na kuomba sana mama, nimekusikia ukiwa Uyui, mambo ya mkoa yanaweza yakachelewa, lakini Nzega tunaomba halmashauri ya Puge, tunaomba halmashauri ya Bukene. Ndugu yangu Kigwangalla na Zedi najua watakuwa walipitiwa kwa sababu ya dakika 3. Mwisho, SGR ukija ukikamilika, tunaomba Mheshimiwa Rais, profesa yuko pale pembeni, TPA iko chini yake, TRC iko chini yake. Tunaomba hapa Tabora tupate free port kwa ajili ya trade na nchi zinazotuzunguka, ili hapa wetu wa Kongo na Burundi na wapi mizigo yao waweke hapa, trading iwe inafanyikia kutokea hapa. Ninakuomba sana Mheshimiwa Rais ili ombi ili uweze kutusaidia, na profesa amesikia. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, na sisi wananchi wa mkoa wa Tabora tunakuhakikishia tutaendelea kukuunga mkono, tutaendelea kukupa support, na wakulima wa nchi hii hatuna kingine cha kukulipa zaidi ya kukuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe afya njema, akupe uweze kufika muda wako wa kutuongoza, na unataka kufika mwaka 2030 sekta ya kilimo ikue kwa 10%, sekta ya kilimo ipunguze Watanzania kwenye lindi la umaskini kwa 50%. Nataka niwaombe vijana, twendeni shambani, njooni Wizara ya Kilimo, tutawasaidia, tutawasupport.